Naomba nikuingie mwanangu.
Uniingie kivipi tena mama?
Nataka nitumie mwili wako.
Mama,
Kwani hutaki tuishi kama zamani mwanangu?
Hapana mama, sina maana hiyo. Lakini nitawezaje kufanya hilo jambo?
Utaweza mwanangu. Wale ni wafanyabiashara na utawaingia kama mteja.
Sasa hizo pesa mimi ndo nitakuwa nazitoa wapi?
Nitakuelekeza.
Niko tayari uniingie.
Mteja kutoka kuzimu.
Mama! Mama!
Mteja kutoka kuzimu.
Oh, mteja kutoka kuzimu.
Anacheka mbele ya watu.
Mke wangu, unajua wewe ni fundi sana, yaani hata ukipewa upike kokoto zitakuwa tamu tu. Fundi mtaalamu. Kama ni mke Allah kanijalia, mashallah. Najua sana.
Hivi mume wangu, haya maisha tutaishi mpaka lini? Mara unaanza kunisifia mi mzuri, mi fundi, yaani badala ya kufikiria vitu vya maana, kuwa unapataje pesa, eti unafikiria mi mzuri, mi fundi. Hayo yote yanaingilianaje na kwenye maisha? Hata wewe unaweza ukawa fundi na ukawa mzuri pia, lakini angalia pesa, maisha yetu yalivyo.
Mke wangu, subira ni jambo la heri. Hebu jaribu kuwa na subira.
Subra kitu gani hiyo? Subra yenyewe haishi.
Unaona kabisa napambana asubuhi na mapema, naamka naenda kazini, Hiyo yote napambania tufike pale unapotamani tufike. Ningekuwa nimelala nabaki nimelala, basi ungesema huyu mtu ni mzembe. Lakini kila siku naamka naenda kazini. Hiyo yote ni ishara tosha kwamba sijaridhika na mahali tulipo.
Utaficha mpaka lini sasa?
Roba, nisikilize. Bado ni mapema sana. Muda uruhusu kwa sasa kumwambia Salome ukweli. Wakati ukifika nitamwambia.
Tatizo mambo yako nayapeleka taratibu sana. Hapo nitakiwa umwambie, utakaa na siri mpaka lini? Yaani tukae na siri mpaka siku gani sasa? Blaza, angalia wanakijiji wanavyozidi kupotea. Sasa hivi mtu wa sita jana tu hapa ametoka. Yaani tumetoka kuzika jana. Kaka
Roba, nisikilize. Katika ya maisha, maisha yanahitaji ubinafsi. Hakuna aliyekuja kuota Roba. Kila nafsi itaonja mauti. Wanaokufa wanaenda mbinguni, wanarudi mavumbini ambako ndiko alikotoka. Aliyekufa siku zake zimefika. Wewe unapanga maisha ya mtu afe lini, aishi hadi lini?
Mimi naona, yani nisikilize, mimi naona kwamba yani ni bora tu tungemwambia mke wako, na hii siri tunaijua mimi na wewe. Kwani tusiiweke wazi aisi?
Yule ni mke wangu, ni mke wako. Mke wangu mimi ndo namjua kuliko unavyofahamu wewe. Kuna engo fulani atakiwa awe ili niweze kumwambia, hajawa vile ninavyotaka. Nikimwambia akiwa vile kuna shida za kutokea, shida zaidi ya unavyofikiria wewe. Yaani bwana nisubiri kwa unajua mke wangu akiwa hivi anapokea hivi. Akiwa hivi anapokea hivi. Sasa nataka niende akiwa vile nimpe maneno ya kumuumiza afu niachike.
Sasa ni blaza, hivi uone hata huruma sasa watu wanavyozidi kupotea?
Ukifanya kitu kwa ajili ya watu huwezi kufanikiwa brother. Jipende wewe. Tamani mafanikio yako. Tamani uishi zaidi. Tamani uishi miaka mingi. Sio nakuna tamani jamii hii si wasife wasifanye nini, wewe anakuhusu nini? Akifa jirani pale, akifa mama Rashidi yule, wewe unapungukiwa na nini? Jipende wewe kabla hujampenda mtu. Masuala ya wanakijiji na kina nani huko mimi I don't care. Mimi naangalia mimi. Kwani umedhurika wewe rafiki yangu?
Hata kama ukijipenda wewe utabaki wewe peke yako kwenye hii dunia. Sasa hiki kijiji ukiwa peke yako utajihifadhije sasa?
Achana na Salome. Achana naye. Yule ni mke wangu, mimi ndo najua nitakachokifanya. Sawa. Wewe kama una vitu vingine vya kufanya, fanya. Sawa?
Kumbe.
Una ushauri mzuri sana, lakini sasa hizi nywele ziendane na ushauri wako. Kwa hiyo kwanza vidude hivi hapo maendeleo kidogo mtakuweka.
Ndio utafute kazi nyingine. Wewe unang'ang'ana na kazi ambayo haikupatia hata faida. Ya kazi gani? Au ndio kila siku tu tunakula hivi viazi? Hebu fanye basi juhudi tubadilike, tutoke kwenye haya maisha.
Mke wangu bwana. Ina maana huoni hatua ambazo mimi napiga? Hii biashara unayoidharau wewe ndio hiyo hiyo imefanya ndani ya mwaka mmoja tumenunua uwanja na tumejenga. Lakini unasema haya maisha kweli? Unajua haya maisha tunayoishi kuna watu wanayatamani, wanatamani hata siku moja wayafikie haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, lakini hawana. Mke wangu, jitahidi kuridhika na kile ambacho Mungu anatujalia, kadala lahu, mke wangu.
Ah.
Nishachoka bwana.
Hebu jaribu kuwa na subira. Mke wangu, mimi najua unaijua dini vizuri, na ndio maana nikakuchukua. Nisingechukua mimi mwanamke ambaye amelelewa maadili ambayo hawaipendi, hawaijui dini kabisa. Ndio leo nimekuoa kwa sababu najua unaijua dini, unajua kwamba mwanamke anahitaji kuwa na subira, na ndio maana nikakuchukua. Na najua unazidharau hatua zetu kwa sababu unajilinganisha na hao wenye magari na hao wenye magorofa. Waache wapite kwenye njia yao na sisi tupite kwenye njia yetu, mke wangu. Lakini huu sio wakati wa wewe kuniacha mimi nitangulie mbele alafu wewe unakaa nyuma nyuma uone nafika wapi. Usiwe hivyo. Nakuhitaji sana wakati huu. Usinikalie kwa nyuma, twende sambamba tufike pale tunapotaka.
Sawa.
Nipe nguvu uone wapi nafeli. Kinifanya mfalme, hakika utafurahi.
Sawa.
Ndo kama hivyo rafiki yangu, mi kesho sitakuwepo.
Kwa nini tena rafiki yangu, mbona hivyo?
Safari nyumbani, maana na kazi nyingi na ni muhimu.
Kazi gani?
Ni kazi tu ya nyumbani huko, ni kwa siku moja tu. Alafu kwani vipi, mbona unaogopa? Kuna nini? Kwani umeona nini? Eh? Asha, mbona naogopesha? Kuna nini? Mbona imesevua kuzima? Afu hii namba si ndio ile ya Mariamu tuliomaliza kumzika kama mwezi uliopita? Ile tunaizima. Haiweki.
Izime.
Haizimiki, haizimiki. Tunatoa betri.
Izime tafadhali. Imewaka tena.
Shema, mimi naogopa. Tangu lini simu ikakaa bila betri? Mungu wangu.
Mimi mwenyewe naogopa.
Tunafanyaje sasa? Fanya kitu basi.
Bado inaita. Bado inaita. Leo atanifanya nini rafiki yangu? Naogopa.
Yametukuta leo. Tunafanya nini? Mungu tuepushe.
Mungu atusaidie rafiki yangu, naogopa sana. Bado inaita.
Mungu, tunafanya nini sasa? Simu yenyewe inawaka bila betri.
Fanya kitu rafiki yangu.
Nafanya nini sasa? Haya mambo mengine mimi siwezi. Wewe uogopi?
Unaniogopesha.
Mteja kutoka kuzimu. Halo, we nani?
Ukishajua siri ya kifo changu, na wewe utakufa kama mimi.
Kwani we nani?
Nimekurudia.
Hapana, mimi sina hatia.
Ah, huna hatia eh? Subiri nikuonyeshe.
Nisamehe, nisamehe tafadhali. Nisamehe.
Ulinizaa wewe na siondoki hapa. Mume wangu mama ni mtu mbaya.
Kwa nini wewe unapenda kufuatilia mambo ya mwanaume? Hayo mambo ya mwanaume ni yaacha kama yalivyo.
Mama, tutaangamia hata kama nikiacha mama, yatatusababishia matatizo makubwa.
Hakuna. Kwa nini usifuate mambo yako?
Hata akiwa mume wako ni mbaya, mimi nishakula mali, nimeshatosha.
Mama, lakini usiseme hivyo. Mimi nimeenda nimewakuta mume wangu wako na rafiki yake Roba wakiongea kuhusu hiki kijiji, kuna siri wanaificha. Afu inaonekana mama, hiyo siri ni nzito sana.
Hakuna. Kwa nini usifuate mambo yako? Mambo ya mwanaume muachie mwanaume na mambo yake tu. Hayakuhusu kabisa.
Lakini mama, yule si ni mume wangu.
Hata kama mume wako. Wewe jua umeshaolewa. Shida ni nini? Tatizo liko wapi?
Hapana mama, yule ni mume wangu, lazima tushie mawazo.
Kitu cha mume wako cha nini uanze kunafuatilia? Unajua mimi sipendi kabisa kuambiwa habari hizo. Tena sitaki kabisa kuniambia hizo habari. Akuhudumii?
Ndio ananihudumia, lakini mama, kwa hali hii siwezi kuvumilia.
Si ndio naye kufanya kwamba ule humu kijijini humu. Ingekuwa sio yeye ungekuwa unakula wapi? Nilishakula basi. Sitaki habari ya kuniambia kwamba utoke kwa mume wako. Unielewi?
Mama, hapana, mi siondoki hapa.
Basi mi sitaki kukaa na mtu, sitaki kukaa na mali ya watu. Mwanaume wa watu anahangaika kwa sababu yako, alafu naanza kumfuatilia. Kwani unamfuatilia?
Mama, usiseme hivyo, ili jambo ni zito mama.
Nasema rudi kwa mume wako na unitoke hapa mimi. Yaani watoto wa siku hizi si wakoje tu. Anaolewa siku mbili tu anaanza kusema arudi nyumbani. Anasikia maneno ya watu pembeni ndio anaanza kumjazia mume wake. Yaani ni shida watoto wa siku hizi. Kwa kweli ni tabu. Uvumilivu hawana. Mbona sisi kwa tunavumilia kwenye ndoa zetu? Mpaka saa hizi tumezeekea kwenye ndoa. Ninyi watoto gani kuolewa siku mbili alafu ndoa ina wanavunja?
Mbona hivyo?
Niliwaacha wanaume wenye pesa zao, wenye maisha yao mazuri tu. Walikuja kunioa lakini niliwakataa. Nikakuchagua wewe. Kumbe nimeingia kwenye ndoa yenye maisha magumu, yani nimekuja kwako kwenye maisha magumu magumu ambayo hata sikutarajia kama nitakuja kupata maisha magumu kama haya nayoyapitia.
Wengi huingia kwenye ndoa wakiwa wanazijua siri za biology, lakini baada ya kuingia hugundua kuwa somo la physics ndo gumu zaidi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu somo hilo huwalazimisha wazijue kanuni za kuwa na subira pale hasira zinapotaka kuwashinda.
Unamaanisha nini?
Ni mwanamke mpumbavu pekee anayeweza kukumbuka wanaume waliomuapproach enzi za ubinti wake, kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu hawezi kufanya hicho kitu. Sio kwamba nakutukana, hata ukiwakumbuka watakusaidia nini? Haya, umejua kuwa ungewakubali ungekuwa na maisha mazuri. Vipi ukiwafuata saizi watakuoa? Mtu mwenye akili timamu akianzisha safari huamini uchaguzi wake na kukubaliana na miba anayokutana nayo njiani. Umewahi jiuliza kwa nini binti akiposwa watu huja wengi kutaka kumwoa? Wengine huandaliwa na Ibilisi ili huyo mwanamke atakapokutana na changamoto kwenye ndoa yake awakumbuke wale watu. Badala ya kutafuta suluhu, anaweza kujutia uchaguzi wake. Hilo ni kosa sana. Mwenye akili timamu huangalia namna ya kuondoa vigingi vilivyosimama mbele ya njia yake na sio kujutia uchaguzi wa njia yake.
Oh, wifi huyo, karibu.
Asante wifi za siku.
Ni nzuri, karibu.
Asante.
Karibu hata ukae kidogo kiti.
Asante, ila mimi na haraka sikala.
Kwa nini?
Natakiwa niwahi.
Basi ngoja nikuletee hata maji ya kunywa.
Hapana, hata usijali, mimi nimekunywa.
Basi yani umekataa kila kitu, basi karibu nambi.
Asante.
Nipe mapi.
Kikweli wifi, mimi kilichonileta hapa ni kuhusu ile swala lilotokea juzi.
Lilotokea juzi, ehe.
Kiukweli mimi nataka tu nikamuulize dada, mbona kuna siri anaijua.
We. Hebu acha, usisubutu. Wewe ndilo ni jambo kubwa hilo.
Hapana, mbona dada anafahamu kuhusu kifo cha Mariamu.
Hapana wifi yangu, usiende kumuuliza dada yako.
Kitakaa hivi hadi lini? Haya matatizo anatutokea kila siku. Mbona na tu bora nikamuulize, huenda ana majibu anaweza kutusaidia.
Hapana, yani ili mimi nasema ukamuuliza dadako, bado hiki kitu haijaniingia akilini kusema kweli. Yaani usiende wifi yangu, yaani nakuomba usiende, hayo mambo ni ya wakubwa, yaani tuachie wakubwa.
Hapana, usiseme hivyo wifi, eti kwamba mambo ni wakubwa. Ingekuwa ni wakubwa basi angewatokea hao tu hao wakubwa. Yamekuja hadi kwetu.
Sawa, naelewa, lakini si hatuna nguvu za kupambana nalo. Ni watu wangapi? Hebu angalia hata na wewe fikiria, ni wangapi waliojaribu lakini wameshindwa? Kwani sisi ndo tutaweza?
Kama kweli Mariamu ulipopokea simu yake alisema hivyo, inamaanisha hata dada hilo jambo analijua vizuri sana.
Hivi wifi, wewe unaamini maiti wewe?
Tunatakiwa tu tumwamini kwa sababu hakuna jinsi.
Hapana, labda tu huenda yenyewe inafanya hivyo ili kutuchonganisha sisi.
Nikumbuka hata Mungu haumjui, lakini bado unamwamini.
Mariamu ameshakufa yule. Kinachokufanya wewe muamini ni nini?
Tunatakiwa tu tumwamini.
Unashangaza sana wifi yangu wewe.
Hapana wifi, usiseme hivyo. Mi lazima nikamuulize dada, make sio kwa majanga haya. Kijiji kinazidi kuteketea kila siku.
Ndio ananishangaza. Wewe una nguvu za kwenda kupambana?
Sisi tunatakiwa kuchagua, tufe tukiwa na nia ya kuitetea jamii yetu, au tufe tukiwa tumelala usingizi.
Itakuwa hili jambo liko serious. Ja, tuone takavyokuwa.
Mama, tangu uondoke maisha yetu yamekuwa magumu, na kila siku kikwambia kurudi nyumbani unaweka kipingamizi, unasema tutakuwa tunaonana uso. Mama, tutaishi hivi? Nimechoka mama. Tangia uondoke mama, maisha yangu yamebadilika.
Mwanangu, nilikwambia mimi sijafa. Kwa nini unasema mimi nimekufa? Mimi nipo hai.
Mama, sasa unaniambia hujafa, na huku tulikuzika mpaka sasa na kaburi lako lipo, na mara ya mwisho nakumbuka kuja kukuwekea mchanga mama.
Ni sawa mlinizika, lakini mlinizika nikiwa hai. Nilikuwa sijafa.
Mama, kama wewe upo hai, ni kitu gani kinachokuzuia kurudi nyumbani tukaendelea na maisha yetu?
Mwanangu, nimefichwa, siwezi kuonekana kwenye ulimwengu huu, na mpaka kuonana na wewe natumia nguvu kubwa sana.
Mama, umefichwa wapi nije nikufichue?
Mwanangu, kuna kundi la watu walionificha. Baadhi yao nimeshamalizana nao, wamebaki watu wanne tu. Hao imekuwa ngumu kuwafikia. Naomba nikuingie mwanangu.
Uniingie kivipi tena mama?
Nataka nitumie mwili wako. Mama, kwani hutaki tuishi kama zamani mwanangu? Hapana mama, sina maana hiyo, lakini nitawezaje kufanya hilo jambo? Utaweza mwanangu, wale ni wafanyabiashara na utawaingia kama mteja. Sasa hizo pesa mimi ndo nitakuwa nazitoa wapi? Nitakuelekeza. Niko tayari uniingie.
Mteja kutoka kuzimu. Mteja kutoka kuzimu.
Ameingia kijijini akiwa na siri moyoni.
Mke wangu, kwa nini unajitesa hivyo lakini? Kwa nini unajiumiza? Utakaa hivyo mpaka saa ngapi sasa? Eh? Hebu acha wewe basi.
Kwa nini ulinidanganya?
Yaani unajua mikono mimi sikuelewi. Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Wewe ndo amani ya maisha yangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Naanzaje kukudanganya?
Nakuuliza tena. Kwa nini ulinidanganya?
Siwezi kukudanganya mke wangu. Yaani kudanganya wewe. Hebu niamini basi mimi. Siwezi kukudanganya mimi.
Mteja kutoka kuzimu.
Oh, mteja kutoka kuzimu ameingia kijijini akiwa na siri moyoni.
Mteja kutoka kuzimu.
Isa, we ni muongo na nimeamini kweli we ni muongo.
Mimi sio muongo mke wangu, na sijawahi kuwa muongo kwako katika maisha yangu mimi, na siwezi kukudanganya. Kwa nini kudanganya wakati wewe ndio mwanamke wangu? Kwa nini Fadi?
Hujawahi kuwa muongo. Mlikuwa mnaongea nini na Roba?
Hapo yaani mimi na Roba tunaongea vitu vingi, sasa sijajua unamaanisha nini.
Unielewe? Mlikuwa mnaongea nini kule msituni?
Eh? Kwani nilipenda msituni, wewe ulikuweko kule?
Ndio.
Ulikuwepo vipi wakati mimi nimekuacha nyumbani yako?
Wakati unaondoka hapa, umeondoka huko unaongea na simu, na hiyo simu ilionekana inakuelekeza, nikaona nikufuatilie.
Hapo ndipo unapokosea mke wangu. Hiyo si tabia nzuri. Ina maana hauniamini kiasi cha kwamba unakuwa unaweza kunifuata nyuma nyuma. Kijiji hiki sasa kina matukio mengi na kule ni polini. Ungekuwa tuna shida yote ile ingekuwaje? Mbona hujali usalama wako lakini wewe?
Ni mara ngapi hapa nyumbani nikikuuliza kitu unaniambia nikae kimya nitulize?
Mamangu yule ameshakufa. Na nyinyi nyote mlishuhudia siku ya mazishi yake. Nashangaa na unatafuta ukweli kwa mtu aliyekufa. Usimwamini Asha na usifatefate maneno ya watu, utalala mlango wazi.
Sawa. Kwani ile nikakwambia kwamba mimi naenda kumwambia kila kitu dada?
Pilipili usiyoila ya kuashia nini? Hakuna siri chini ya jua.
Hapana, hapana. Mimi nilikuwa napita tu, nipo busy na mambo yangu.
Hapa kumbuka, unaongea na mtu mzima, sio mtoto eti unaweza ukanidanganya unavyojifikiria.
Hapana, ni lazima nikamwambia dada kuhusu hili jambo.
Hivi hiyo simu umepigiwa wewe, amepigiwa Aisha?
Sikupigiwa mimi, alipigiwa Asha.
Kama alipigiwa Asha, wewe unahangaika sasa nini? Ono wewe ndio, yani hilo neno kama limekuumiza sana wewe, aliyopigiwa yeye amekaa huko amerelax, wewe ndio yani limekugusa yani kiasi gani?
Hakiniumi, ila alipopokea ile simu alisema kwamba dada kila kitu anafahamu.
Mbona unapenda kujiingiza kwenye hatia ambazo hata wewe mwenyewe hauna? Na wewe kwenye hizo hatia ungekuwemo, si na wewe ungepigiwa simu? Uendelee hivyo hivyo kuneng'eneka, mwisho wa siku kije kikuramba. Wewe haujiulizi kwa nini haukupigiwa wewe akapigiwa Asha? Tuachane naye. Umeshaona wapi simu inaita bila betri? Hii viti haiepukiki. Hiki kijiji kuna laana na kitafuna, na ukiona haupigiwi jua kwenye hiyo laana haumo. Huwezi ukapigiana kwa akili ya binadamu. Ndio maana kwa akili ya kibinadamu simu haiwezi kaita bila betri, kwa sababu ya hii simu inaita na mtu anapokea na inaongea bila betri.
Kwani umeajuaje yote?
Aliniambia Asha.
Kwa nataka kuniambia Asha ndio amekwambia kila kitu?
Asha aliniambia kila kitu.
Yaani mlianzia wapi hadi kwenda kufikia kuambizana hivi?
Masuala ya kuniuliza sijui tumeanzia wapi, wewe achana naye, wewe jua ameniambia Asha.
Nakwambia ukae kimya kwa sababu mimi nakupenda. Chochote kibaya kama kitakukuta wewe, basi kitaniumiza pia. Nilikuchukua nyumbani kwenu nilikuwa nimeahidi kukulinda na kukutunza na kukupa chochote kile unachokitaka kwa wakati. Sija kutoa nyumbani kwenu kuja kukutoa machozi namna hiyo.
Unasema kitu kibaya hivi? Wewe unajali kuhusu mimi
zaidi ya unavyodhani wewe?
Au ndo unanionea kwa sababu mimi ni mdogo? Yaani unamaanisha kwamba yani sijui kitu chochote?
Sasa unavyokuwa unatumia njia hiyo unakosea. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda na ninalinda amani ya maisha yako, na ninalinda furaha yako. Mimi nafanya hivi kwa sababu nakupenda na ninalinda furaha yako. Najisikia vibaya kuona unalia.
Hata mimi najisikia vibaya kwa sababu mazungumzo yenu yalikuwa yananihusu mimi, na si hivyo tu, mnaongelea kuhusu vifo au mnataka kuniua?
Yaani mke wangu, haya masuala ya vifo, hebu achana nayo kwanza. Unachotakiwa kuzingatia ni kwamba mimi mmeo nakupenda na nakuheshimu. Kuna kitu labda umewahi kuhitaji hapa ndani ukakosa? Umesha labda kusikia labda nina mwanamke mwingine nje, labda sio mwaminifu katika ndoa yangu, ushawahi kusikia? Hicho pekee kinatosha kuniamini. Hayo masuala mengine achana nayo, achana nayo mke wangu. Sitaki tena kukuona unalia mke wangu.
Yesu, unaendelea kuficha, endelea hivyo hivyo, na hakuna siri inayodumu milele.
Na upendo wako kwangu utaishi milele. Till I die.
Mteja kutoka kuzimu.
Halo?
Ifi za saizi?
Salama tu ifi yangu, vipi?
Eti ifi. Leo mtoto wa Mariamu ulimwambia kuhusu ile simu kuwaka na kuzima?
Ndiyo, nilimwambia.
Sasa kwa nini ulimwambia?
Kwa sababu yule ni mtoto wake.
Ina maana ufikiria kabisa kwamba italeta shida huko mbele?
Hapana, mi hata sioni kama italeta shida. Oja. Ansa darogo. Aya, kwani kuna nini? Nitakwambia baadaye.
Tayari umeshakipata ulichokuwa unakitaka. Nimekuambia hapa mimi ukaniona mbea. Nimeshakulamba. Ona unavyoona hivi. Tatizo mtuo mnaambiwa kwa mnapata maelekezo, sio mnaambiwa mnaanza kubwata bwata. Sasa mnabwata kitu gani?
Kana inawezekanaje mtu amekufa alafu aonekane?
Mwenyewe mpaka nashangaa, maana ni jambo gumu sana. Yaani mtu tushamzika lakini bado anaonekana, na maana kafufuka au?
Hapana, haiwezi ikawa hivyo, kwa sababu mtu ukishamzika umemzika. Aya, Mariamu tumemzika. Aya, wao wamemuona wapi? Aya, labda wewe amekutokea.
Yaani kila unapopita watu wanaongelea kuhusu Mariamu, nimekutana na Mariamu sio si nini, nashindwa kuelewa.
Hapana, sidhani, kwa sababu kama ingekuwa ni kuamini, basi hata wewe angekuwa shakutokea, ungekuwa na imani kubwa. Sasa mtu mwenyewe hajakutokea na unasikia tu kwa watu. Hapana, wala hata usiamini maneno ya watu, usiamini kabisa, kwa sababu
Maki ni asilimia kubwa watu wanasema hivyo, kila unapopita wanaongelea ile. Alafu nasikia pia watu wanaongelea kwamba hata hivi vifo vinavyotokea hapa kijijini kwetu ni ndo anasababisha.
Kusema kweli mimi siamini, yaani aliingii kichwani kabisa, aliingii kichwani, yaani sina imani hiyo kabisa. Basi tu uvumi wa watu, mtu akishakufaga kunakuwa kuna maneno mengi sana, lakini ni uvumi tu wa watu. Na hata kusema hivyo vifo sijui vinavyotokea, pengine Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Wewe unataka kuniambia labda vifo vilikuwa vinatokea vingi kwamba ndo anasababisha yeye? Mbona usisikize maneno ya watu, achana nao.
Hapana Nurati, inawezekana ni ukweli, kwa sababu haiwezekani karibia kijiji kizima wanaongelea kuhusu hilo. Huenda ni kweli, watu wameshuhudia.
Sasa wao wamejuaje? Wewe unajuaje eh? Wewe unajuaje mtu kwanza mtu amekufa, afu unajuaje kuwa mtu yani yeye ndo anasababisha vifo eh?
Nurati,
Hainiingia akilini, hainiingia akilini, hapana. Unafuatilia sawa. Kwa hiyo unataka nini kufanyike au nini tufanye?
Kwa mimi Nurati, ningeomba tu kiende kwenye kaburi lake tukahakikishe, kwa sababu hata hizi tuhuma mume wangu.
Mume wako?
Hapana, yani nimechanganya, yani inatakiwa tu twende tukahakikishe kwenye hilo kaburi.
Kaburi. Sasa yeye nataka kuuliza swali moja. Kwa hiyo kwa kaburini tunapoenda, yani kaburini tunaenda yani kuchunguzaje, kwamba tunachimbua lile kaburi ili tuangalie mtu yupo mle au tunachunguzaje? Maana sielewi unaponiambia twende kaburini tukaangalie.
Yani we twende tu, tutajua cha kufanya.
Ukifika kwenye tukio, yani njia za kutumia waga zikosekani.
Kwani tusiachane nayo?
Nurati, kama nilivyokuambia, itakuja itutokee huko mbeleni mambo mabaya zaidi. Mimi ningeomba tu twende, nielewe basi.
Kuna mtu amekufa. Kuna mtu kule amekufa.
Una uhakika?
Kweli, niamini.
Sehemu gani?
Huko.
Teja kutoka kuzimu, teja kutoka kuzimu, ameingia kijijini akiwa na siri moyoni.
Na hiyo ni advertisement, na picha ndiyo kwanza linaanza. Tawanyoosha nye vibwengo hadi kuja kuwamaliza hao wote wanne. Nye kuku nitakuwa nimewalaza vibaya mno. Mi nataka kuishi na mamangu, nitafanya kitu chochote mpaka nahakikisha mamangu anarudi.
Yuko wapi?
Alikuwa hapa.
Yuko wapi sasa?
Mbona haonekani?
Ameenda wapi hapo sasa?
Alikuwa hapa. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, alikuwa hapa.
Hapa?
Hapa.
Wewe mtoto wewe. Chezea akili kabisa.
Yaani unatufuata eti unasema alikuwa hapa. Yuko wapi sasa?
Na maana amekuwa jini hayuko.
Sema basi alikuwa wapi?
Wewe kasa. Wakati unamuona hapa hivi kulikuwa na watu wengine.
Tofauti. Mimi ndo nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Kwa macho yangu mawili hapa ndo nimemwona hapa. Labda kuna mtu atakuwa amemchukua hapa.
Sasa maana sasa amemchukua hapo.
Mteja kutoka kuzimu.
Oh, mteja kutoka kuzimu.
Blaza, mi naona ujali kabisa. Na amekufa mwingine kule. Hiyo nataka tubaki wawili kwenye hiki kijiji, na tukibaki wawili huduma nyingi hapa zitakosekana.
Yaani Roba, yaani unaongea kwa kurahisisha kama vile ni kitu kidogo kabisa kinachoendelea hapa kijijini. Sio kwamba sitambui kwamba kijiji kinakoelekea ni kubaya, sio kwamba sioni vifo vinavyotokea kila siku, naona, lakini kila kitu huwa kina sababu. Yaani hii siri na kitu kimejificha chini yake ambacho wewe mwenyewe hujawahi kukiona. Laiti kama ungekuwa unakifahamu hicho kitu usingekuwa unaniambia maneno kama hayo.
Lakini hapo blaza, ni kitu tu kimoja cha kumwambia tu mke wako, ni kumweleza tu kafunguka. Mwisho wa siku hao watu kufa wakapumzika. Yaani hilo ni swala tu la kumwambia mke wako, na ukimwambia mke wako tayari kijiji kinakuwa huru.
Roba, unajua kipande kidogo sana cha hii siri. Hivi unajua nikimwambia mke wangu nini kitakachonikuta mimi? Nataka nikwambie kitu kimoja, Roba. Usione watu wengine ndo wanahangaishwa kule wanakufa, mara nyingine wanapigiwa simu wanafanya nini. Ushawahi kuona mimi nimepigiwa hata siku moja? Iko siri. Yule atahangaisha watu wengine, lakini hawezi kuja kunihangaisha mimi. Hawezi kuja kunigusa hata siku moja. Kwa sababu mimi nina kodi zangu, yani nina pattern zangu ambazo nishafunga. Na ndio maana anatumia njia Ya ushawishi kwamba yani mimi ili niweze kutoboa siri kwa mwanamke wangu. Anaua watu ili mradi mimi nionee huruma, nitoboe siri kwa mke wangu. Alafu baada ya hapo unajua nini kitakachokuja kutokea mimi nitakapomwambia mke wangu hiyo siri?
Yaani kivipi? Mbona sijakuelewa?
Roba iko hii. Hata yeye anajua kwamba hawezi kunifikia mimi. Lakini mtego wake uko kwa mke wangu. Yaani anataka mimi nimwambie mke wangu. Sasa hata mimi pia napenda maisha pa.
Ni bora uonekane mbaya, lakini wanakijiji umewakomboa kwenye shida kama hii.
Mbaya? Unaongelea kuhusu ubaya, Rob? Si ni mara mia hata ningekuwa nikisema naonekana mbaya ningeshasema. Kwani ubaya mimi naogopa nini? Mimi natafuta wema hapa duniani. Mimi hapa duniani sitafuti wema. Kama shida ingekuwa mimi nikishaongea naonekana mbaya kwa watu, fresh ningeshasema. Lakini shida ni nzito zaidi. Mimi endapo nitamwambia mke wangu mimi nakufa, Roba. Yaani siku nitakapotoa nani nitakapofungua mdomo wangu kumwambia mke wangu kuna moja mbili tatu, hiyo siku itakuwa siku ya mwisho mimi kuishi hapa duniani.
Ni bora, lakini umeshakomboa watu wengi.
Bora?
Hivi blaza, hebu fikiria. Yaani wanapotea wanakijiji ni wengi tofauti na mtu mmoja, blaza.
Kwa huko tayari mkono mimi nazikwa eti kwa sababu ya kijiji. Mimi ni baba wa kijiji kusema kwamba eti mimi kijiji kizima mimi ndo ninakiongoza.
Sijazungumzia hivyo.
Sasa unamaanisha nini?
Hebu mwambie basi hata tunusuru uhai wa hao watu.
Umeniita huko?
Kuna kitu sijakielewa. Hivyo ulikuwa na maana gani kumwambia mtoto yule mtoto wa Mariamu kila kitu kuhusu mamake?
Mtoto wa Mariamu?
Ukuona kuwa utamchanganya? Alafu kumbuka watoto hawajui kutunza siri.
Mbona sikuelewi?
Unielewi tena? Ina maana unataka tuingie darasani?
Darasani? Darasani kivipi?
Wewe si ndo nilikupigia simu ukasema kwamba wewe ndo ulimwambia yule mtoto. Alafu saizi ndo unajizima data. Uelewi nini sasa?
Mimi ni lini na saa ngapi?
Ha? Unakana nini sasa? Wewe si ndo nimekupigia simu nikakuuliza ukasema kwamba wewe ndo umemwambia yule mtoto wa Mariamu au vipi?
Kwa taarifa yako mimi jana sikushika simu. Simu yangu ilikuwa imezima. Na isitoshe tulikuwa tunahangaikia kuhusu ile maiti, maana ilikuwa imepotea, maana yani sijui ni miujiza vile. Kwa unavyosema hivyo mimi unanishangaza mwenzio.
Hivi wewe. Ndio maana mimi unanitia siku hizi sikumbuki vizuri. Wewe si nimekupigia jana tu ukasema wewe ndio umemwambia kila kitu. Mbona jitoa ufahamu tena?
Na ulinipigia saa ngapi? Na wakati simu yangu mimi ilikuwa imezima kutwa nzima.
Ah, shakumbuka. Maki hata yule mtoto alisema nisikuamini. Kwa hiyo siwezi kukuamini. Bali nikamwamini yule mtoto mdogo. Maki huaminiki. Haiwezekani mimi nimekupigia simu jana na ukapokea ukakiri kwamba wewe ndio ulimwambia. Sasa hivi na unasema sijui ilikuwa lini saa ngapi. Ina maana siku hizi ukumbuke wifi yangu.
Wifi.
Ah, we. Naomba usiniguse kabisa. Tena ujiheshimu. Hivi wewe hivi, huoni hata haya? Yaani jana nimekupigia simu yako mwenyewe, namba yako mwenyewe, sauti yako mwenyewe, na maana mimi siku hizi sifahamu. Ukanikubalia kwamba wewe ndio ulimwambia yule mtoto kuhusu kila kitu. Alafu leo unakuja kunikatalia. Aisee, watu siku hizi hawaamini kifi yangu. Umeshanitibua, bora nijiondoke. Bali kama mimi yule mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo siku zetu wadanganyi. Ndio ni kwanza. Wewe umenikera. Yo.
Wanavyozidi kuteketea, mwisho wa siku blaza, kuwa na huruma. Bora ukafa wewe, wanakijiji ukawakomboa.
Ai, mwanangu tumefikia huko. Kwani uko tayari mimi nife kwa sababu ya kijiji, si ndio?
Sijazungumzia hivyo, yani nazungumzia yani wakomboe wanakijiji kupitia kumwambia mke wako, acha kujitengenezea wema kaka kwa wanakijiji wanavyozidi kuteketea. Kwa nini unakuwa mbinafsi?
Yaani Roba, nilikuwa nakuheshimu rafiki yangu. Yaani leo nimegundua kumbe sina rafiki. Rafiki gani anayetamani mimi nife niondoke katika uso wa dunia?
Mimi sijazungumzia.
Mimi na mke wangu ule pale, mimi nikifa utamhudumia mwanamke? Mwanamke wangu bado ni mdogo, hata miaka 20 hajafikisha. Unataka baki mjane mtoto mdogo kama yule? Ndio kwanza na ujauzito wa mwezi mmoja. Alafu unaniambia eti nijitoe sadaka nife. Roba, ndo mwanangu umenichoka kiasi hicho rafiki yangu.
Sijazungumzia hivyo Yaani nilikuwa namaanisha ili kusudi kuwakomboa hao wanakijiji, mwambie mke wako.
Sasa umemaanisha nini? Nimeshakwambia nikimwambia mke wangu nakufa. Mbona niambie mwambie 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 kitu gani? Wewe nikikwambia sasa hivi hapo unywe hata sumu kwa ajili ya kijiji utakunywa wewe?
Hebu angalia sasa hivi tena mmoja kalala pale. Yaani amekufa kabisa.
Kuna vitu vingine kaka unaniita mbinafsi, lakini ni bora niwe mbinafsi kwa ajili ya maisha yangu mimi. Eh? Hata Yesu alishuka duniani akajitoa kwa ajili ya watu, wamgongelewa msalabani pale, wamemua binadamu mwenyewe, anajitoa kwa ajili ya watu. Mungu asamee, Mungu asamee. Mwisho wa siku nini kilitokea? Dunia inazidi kuelekea kubaya. Ameacha enzi yake kula mkuja duniani kuja kusaidia binadamu, lakini nini kilichotokea? Leo hii wana yani hata yeye anajiuliza, yani ningejua nisingeenda duniani kwenyewe kwa sababu dunia inazidi kwenda kubaya. Ni yale yale sasa kwa upande wangu. Yaani mimi nijitoe kwa sababu na kijiji, mimi nife, alafu nyewe muendelee kuenjoy. Mimi muda huo mwanamke wangu anateseka. Acha brother. Kila mtu atajali maisha yake mwenyewe. Usipojilinda wewe hakuna atakaye kupambania. Nyinyi hangaikeni, kama mtakufa huko mtakufa, mtajua wenyewe na maisha yenu. Kwanza wewe mwenyewe najua huwezi kufa. Lakini sasa unalazimisha tu, si niwaambie niwaambie. Wewe hata tukibaki wawili watatu na mke wangu tutaishi. Au masuala mengine achana nayo. Wenyewe wanaokufa wafe. Walishakufa wangapi? Mamangu alikufa, babangu alikufa. Mbona wewe hujasema? Mimi sijaumia. Sembusa amekufa jirani yule pale, alafu mama wadogo zangu, shangazi, mjomba, bibi. Lakini kwa nini mimi nimekaa kimya? Kwamba nini ndugu zangu wamekufa, nimeshindwa kushtuka kwenda kumwambia mke wangu mpaka jamii wengine. Huyu tunatakiwa tumalize ili aweze kufunga mdomo wake, kwa sababu ameona asiyopaswa kuyaona, na hiyo kazi atakuifanya wewe mwenyewe. Amesikia na ameona. Wewe na mimi wote ni washirika na shatambua. Sasa ukilegeza damu tunakutana ndio kule kikao cha kijiji. Hiyo kazi ifanye leo. Leo leo. Hiyo kazi naomba ifanye.
Hii imekaaje? Unajua mi sielewi, yani just imagine natoka kazini ikiwa milango yangu mitano yote ya fahamu imekumisi wewe. Macho natamani kuona uzuri wako, pua inatamani kunusa harufu yako, masikio yanatamani kusikia sauti yako nzuri, na ulimi unatamani kuonja ladha yako. Vile vile ngozi inatamani kuhisi ule mguso wako wenye kusisimua. Lakini inafika hatua mi nahitaji, lakini wewe wala huna habari.
Mume wangu, Mimi nipo kila siku. Mimi kusema kweli, yani sijisikii kabisa na sina hisia. Kama kufanya mapenzi tutafanya siku nyingine, kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa.
Hata kama nikusubiri, eh? Wiki 2 zote mimi nakuhangaikia, nafuatilia jambo moja tu, nafuatilia. Yaani wiki 2 zote zinaisha, mimi nafuatilia haki yangu ya msingi. Nafuatilia tendo la ndoa kama nafuatilia namba ya NIDA bomani. Leo watakwambia fomu ulijaza vibaya, rudi kwa mwenyekiti wako wa kijiji. Kesho watakwambia vidole vilichukuliwa vibaya. Mara sijui ungeniandaa mapema. Ndio nini sasa? Unajua mapenzi yana lugha yake. Kwa nini unataka paka tuanze kuombana baby, mimi nataka hii? Unajua inapunguza utamu. Napunguza utamu unajua. Kuna namna mtu ukigusa tu kidogo anahisi nini kinatakiwa. Lakini wewe wala, yaani unaona kabisa maandalizi unanichukulia poa.
Yaani nilijua labda utawaza vitu vya maana, yaani wewe ni kila siku tu ni kuwaza mapenzi. Yaani wewe tamaa yako yote umepelekea kwenye mapenzi. Baadaye hata tamaa upelekea hata kwenye pesa, maisha, uangalie maisha kama ni mazuri, magumu, basi uyarekebishe. Lakini wewe unawaza mapenzi tu.
Ni sawa, unatamani mafanikio. Hivi unajua kwamba hilo tendo mimi linanipa nguvu, yaani linanifanya niongeze kujiamini. Hata nikitoka nje mimi mwenyewe naenda najiamini na nasema kweli I'm a man. Alafu pia unaichangamsha akili. Yaani umuhimu wa hilo tendo linaichangamsha akili yangu. Akili inalala mama.
Vitu vingine ni ulafi. Acha ulafi basi, punguza ulafi.
Mimi nilikuoa wewe kwa ajili ya kuanzisha familia. Sasa hiyo familia utaipataje ukiwa unavaa vaa hivyo unaje? Raha yake ukiwa na watoto unaamka asubuhi, unaenda kazini, watoto wanakulilia, dadi tuletee zawadi, ili inakupa nguvu. Ile mimi kama mwanaume inanipa nguvu ya kupambana, kwa sababu unajua kwamba hata kama napotoka nyumbani najua kuwa kuna deni nyumbani nadaiwa. Ile familia ambayo nimeiacha nyumbani inanihitaji mimi nifanikiwe. Wiki ya kwanza ile ukajitahidi, ukawa safi, ukawa unakumbuka majukumu yako na wajibu wako katika ndoa, lakini ghafla umekata.
Muda mwingine basi, muda mwingine unaweza ukafikiria maisha yanaendaje, eh? Kuna kutafuta pesa, huwezi kuwa nafikiria muda wote na nini mapenzi. Kuna muda mwingine hata hisia zinakata.
Hivi unajua umuhimu wa tendo la ndoa kwenye ndoa? Tendo la ndoa ni chakula cha upendo. Kama tendo la ndoa halifanyiki, hiyo ndoa imekufa.
Na kula viazi hivyo, viazi ndo vinanipa nguvu mimi ya kufanya ya kusema nitake mapenzi, eh? Hebu fanya basi hata niwe nakula chakula kizuri basi nipate nguvu. Unajua ninapopata nguvu basi na mimi nakuwa na ile hamu, eh? Lakini sasa hivi hakuna, ila unalalamika tu. Ah, shachoka bwana.
Kuridhika ni kuamua. Hata ule biriani kama sio mtu wa kuridhika utaridhika tu.
Basi na wewe hujaridhika. Wanaume wenzako huko wanatafuta pesa, mambo ya mapenzi baadaye. Pesa zikipatikana, mapenzi ndo baadaye yanafuata. Sasa wewe unawaza mapenzi afu pesa baadaye, kweli?
Unajua kuna muda naona kama wewe ndio unazizima hizo baraka zangu. Kweli kabisa, tendo la ndoa ni ibada, mke wangu. Sasa unavyobania bania hivyo kila kitu hakuna. Yaani natoka hapa naenda kazini huniambii kazi njema, nikirudi huniambii pole, kila kitu wewe ni lawama. Yaani kila kitu nilichotarajia kutoka kwako sikipati, kila kitu ni hakuna. Yaani pole hakuna, asante hakuna. Hakuna, yaani ushukuru, hutii moyo, kila kitu kwako ni hakuna.
Dili basi na maisha, dili na pesa. We ni mwanaume.
Shanichosha bwana.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Mteja kutoka kuzimu. Mteja kutoka kuzimu ameingia kijijini akiwa na siri moyoni. Mteja kutoka kuzimu. Oh.
Mteja kutoka kuzimu, mteja kutoka kuzimu ameingia kijijini.
Omari, sio kama nilikuwa sikupendi, sio kama nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakupenda sana, ila nilifanya hivyo ujione kuwa wewe ndo mwenye hatia, ili usinifuatilie mienendo yangu nayoifanya. Nilifanya hivyo kwa sababu ya tamaa.
Ni kwa nini lakini mpaka ukalazimika kufanya hivyo? Sababu ni nini?
Please.
Mke wangu, ni siri gani hiyo unaificha?
Nakupenda, nakupenda sana.
Usisinzie, mbona lala? What? What? Eh? What? Hapana, haiwezekani. Eh, What? What? Wewe huwezi kufa. What? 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 Eh, njoo, njoo, njoo. What? What? Wewe hujafa Nurati, hujafa. Eh? Nurati hujafa. Eh? Usilale, hujafa, njoo. Eh? Eh? Mimi hapa, mama yako mimi hapa. Rudi. Rudi.
Sikia, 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 njoo basi, rudi, rudi. Mmeo nitahangaika, mmeo nitateseka. Njoo, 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 njoo. Eh, umekufa? Hmm? Umekufa? Murati, taishije? Shakuzoea mama, shakuzoea mimi. Iwezekani nakufa kweli? Inawezekanaje? Kwa nini? Kwa nini? Ungenizalia hata mtoto mmoja basi, akufa mapema mapema. Amka basi, amka, amka, kama hujafa, hujafa. Amka, nitazame basi, nitazame. Umekufa. Taishije bila wewe?
Wanashinda vipi?
Safi mwanangu.
Niko safi. Mbona toka wapi?
Hapa nilipo tuko huko hivi. Sababu kule nimekutana na msiba tena.
Msiba.
Alafu na ninavyosikia hapa kijijini kuna misiba miwili.
Sawa, wa kwanza ni huwa wa pili ni nani? Nani kafariki wa pili?
Mke wa Omari naye kafariki.
Wa Omari. Mke wa Omari ambaye mimi namjua amefariki. Eh? Oh, hivi upo serious na unachokiongea? Serious? Amefariki?
Oh. Pindi anakuja yule dogo kutuita pale hivi. Kuna mtu kama amekufa kule. Tulikuacha pale, kwa nini ulibaki? Au kuna kitu unafahamu?
Shimba, naona kama umekosa cha kuongea. Mbona umekosa cha kuongea? Na kama hicho ambacho umenisimamishia hapa, naona kama hujajipanga. Unaniambiaje mimi najua hilo swala? Yule dogo alipoongea pale nilipigwa na butwaa, nikabaki na shangaa pale pale. Sika na kwamba najua chochote bwana. Unanihusishaje kwa haya mambo tena mimi?
Sawa. Mbona wewe ufahamu? Stoa.
Yaani kutokwenda pale inamaanisha kwamba nimevua taharuki nyingine kwamba mimi ndo msababishaji au?
Asikumaanisha hivyo. Kama kuna mtu anasababisha haya mambo, ukweli itajulikana. Kwa sababu hakuna siri ambayo itaenda kaburini.
Kila siku namwambiaga blaza, mimi namwambiaga kila siku nitakiwa ili swali liishe, lakini hataki hata kuelewa. Sasa hivi tena mambo tena yanazidi kuwa mabaya.
Alikuwa akimfanyia toba asubuhi na jioni. Ilikuwa ngumu sana kwangu mimi kumuua yule. Wewe umewezaje?
Mama, ushindi wa kesho huanza leo. Na pia hakuna mwanafunzi anayefaulu masomo yake pasipo kujisomea.
Kivipi?
Mtu hawezi akamwombea mtu bila kumpenda. Na mimi ndo nikaleta kitu kikaondoa upendo. Huwezi amini, Omari zilipita wiki 2 hajamwombea mke wake.
Una akili sana mwanangu. Najivunia kuwa na wewe. Hakika nimezaa jembe. Huyo tayari. Target inayofuata ni hiyo hapa.
Huyu si ni baba? Amna mama. Sasa babangu naweza nikamuuaje? Pia anahusikaje?
Huyu ndio mhusika mkuu na ndo aliyefanya mambo yote haya mpaka mimi kuwa kwenye hii hali.
Na mimi siwezi nikaingilia ugomvi wenu.
Kwa hiyo huwezi ukamuua. Unataka mimi nibaki kwenye hii hali?
Ah, mama.
Unampenda nani kati ya mimi na huyo babako?
Mama, mimi nawapenda nyote.
Usipomuua huyu, mimi siwezi kutoka hapa.
Mama, mimi siwezi kumuua baba hata kama hanisaidii. Msaada! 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 Msaada tafadhali. Mimi ni mlemavu wa macho. Msaada. Tafadhali msaada. Mimi ni mlemavu wa macho. Msaada. Naombeni msaada.
We, brother.
Nani?
Brother.
We nani?
Kwa nini uko katika hali hiyo? We brother. Nini kimekukuta? Kwa nini upo katika hali hiyo?
Mimi ni mlemavu wa macho. Nisaidie tafadhali.
Basi brother wewe, tangu lini ukawa na ulemavu wa macho?
Mimi ni mlemavu wa macho. Msaada.
Simama, simama.
Mbona unaniinua? Tunaenda wapi?
Kuanzia leo utakuwa unaishi na mimi, sawa?
Wewe ni nani? Nahitaji kukufahamu.
Utanifahamu.
Pesa zangu.
Wewe tulia, pesa zipo nyingi, usijali, sawa? Tuondoke.
Umezichukua?
Eh, ishachukua.
Wewe unaona?
Ndio. Ni kweli mimi naona.
Yaani unaweza kuniambia unaonaje yani? Hii ni ngapi?
Mbili.
Hiki ni nini?
Mtaro.
Hii
Leso. Naona hata yale ambayo binadamu wa kawaida hawezi akayaona.
Yaani unaona na yale ambayo binadamu hawezi kuyaona kwa macho. Yaani hebu niambie ni kivipi yani unayaona?
Mbona tena unaniingizia mada zingine? Wewe umekuwa mwandishi wa habari au tufanye tu wewe sasa ni mchunguzi wa hii nyumba?
Asa, wewe si ndio umeniambia mwenyewe. Sikujua hayo.
Ah, kumbe mimi ndio nilikuambia. Nilikuwa nimeshasahau. Sogea nikwambie kwa nini naona. So unataka kujua mimi naonaje? Sogea nikwambie naonaje. Sogea.
Nini shida? Ajikaze sasa.
Nilijua tu siku ya leo itafika.
Chia sasa. Kivipi yani?
Ameamua kuniua.
Ameamua kukuua? Unamaanisha nini?
Hiyo siri yako unayoificha ndio inataka kunimaliza, na hata kijiji kinateseka kwa sababu ya laana yako.
Wewe umejuaje?
Hakuna siri chini ya jua. Fanya tu nimalizie hicho kipande kilichobaki cha siri ili niweze kupona na hata kijiji kizima kipone.
Yaani mke wangu, yaani unachukulia ni rahisi, lakini hicho kitu sio kirahisi kama unavyodhani wewe. Ile siri ni siri nzito ambayo kama mimi nikikwambia wewe, basi mimi nitakufa. Na ndio maana nakaa hivi nakuwa naficha hivi na maana yangu, nalinda uhai wangu mke wangu. Nikikwambia nakufa mimi. Sasa mimi nikifariki, wewe tayari ni mjamzito. Wewe unadhani hata mtoto atakapojifungua tumwambie babake yuko wapi? Nafanya hivi kwa ajili ya familia yangu mke wangu.
Sawa. Nipo tayari baba. Nitalipia gharama ya dhambi ulizozifanya.
Sawa.
Muda umefika.
No.
Namuona mwenye deni lake kaja.
Usiseme hivyo basi, usiseme hivyo. Nisikize mke wangu.
Mungu wangu. Niko tayari kukwambia. Salome. Salome, nisikilize. Nisikilize, unanisikia eh? Yaani nisikilize. Tulikuwa watatu. Tulikuwa tunauza viungo vya binadamu. Na yule mteja tuliokuwa tunafanya naye biashara alikuwa ni mteja kutoka kuzimu. Sasa Mariamu alijichanganya mwenyewe. Mariamu, sisi tukutaka kudili naye kabisa, lakini shida alikuwa mchunguzi na kaja kugundua biashara tunayoifanya. Hiyo ndio iliyosababisha sisi tukamaliza. Na hapo ndo shida ilipoanzia, kijiji kinapitia matatizo yote haya.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Nadhani huu ndo wakati sahihi wa kulipa damu niliyomwaga bila hatia.
Damu gani?
Sasa hivi si mnajitoa akili. Ngoja sasa. Nadhani mmeshaelewa nini namaanisha, kwa hiyo sitaki kurudia rudia.
Nisamehe. Naomba unisamehe. Sitarudia tena. Yaani naomba unisamehe sana.
Hata Isa. Ah.
Yeah. Ndo hivyo. So, maisha yana siri kubwa sana. Lakini sasa nakupa ushauri wangu, haya mambo biacha kuyafuatilia. Sababu naona kama vile tukiyafuatilia yatakuja kuwa na madhara baadaye. Ni hivyo. Oh, wasiona watu wanamiliki majumba, magari nini, ona ni fresh. Maisha yana siri kubwa sana.
Ile inashangaza sana.
Lazima ishangaze.
Maskini kakaangu Omari abaki mpweke. Nurati alikuwa anamsumbua, kumbe alikuwa na vitu vyake.
Pasha bana leo. Mabana ni kuacha. Unaelekea huko.
Nilikuwa naenda hivi.
Au poa. Ah, poa basi. Aisha huyo. Chana hayo mambo bana.
Mama.
Mama, mama, si ulisema wewe mwenyewe nikishawaua wale utaachiwa kwenye hicho kifungo na tutaendelea kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Mbona yani sioni tofauti ya sasa hivi na pale mwanzo? Hata kukumbatia nimeshindwa. Au kuna mtu amebaki? Niambie turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Nimekumisi mama.
Mwanangu, hakuna aliyebaki. Umewaua wote. Blada, mtu akishakufa amekufa tu, hawezi akarudi tena mwanangu.
Mama, si ni wewe mwenyewe ulioniambia hayo mambo yote?
Hatuwezi kuishi kama mwanzo.
Ah, nimeshaelewa. Kumbe tutakuwa tu tunaishi hivyo hivyo hata bila kukumbatiana. Haina shida mama yangu, ila tu tuende nyumbani.
Hujanielewa mwanangu. Mimi nimekufa, siwezi kurudi kuishi kama binadamu. Mimi nahesabika kama mfu.
Mama, kwa hiyo ulikuwa unanitumia au mbona kama sielewi? Kumbuka mimi ni mwanao mama.
Nikishakufa mimi sio mama yako tena, nahesabika kama mfu. Ulikosea sana kuamini maneno yangu, na hilo ndo tatizo lenu binadamu. Mtu akishakufa hamkubali kama amekufa, mnatamani muendelee kushirikiana naye, na ndo maana watu wengine wanaenda kuomba baraka kwenye makaburi wakizani ndugu yao yuko pale, wanatamani waendelee kushirikiana naye, kumbe hayupo pale.
Mama,
Namaanisha hivi, hata mimi mamako sio mamako yule ulikuwa unamfahamu. Mimi ni mfu, marehemu, mzimu, majina yote ni yangu.
Mama, nimemuua hadi baba, labda ambaye angekuwa ni msaada wangu. Niliamini maneno yako, kumbe ulikuwa ukinijaza sumu. Mamangu, mikono yangu imemwaga damu tena ya baba yangu na watu ya watu hata ambao walikuwa hawana hatia. Mama, nimejiingiza kwenye laana ambayo hata sijui naweza nikajiepushaje. Mamangu, nimemuua baba yangu. Mama, naumia, siwezi kukubali. Nimemuua baba yangu kwa ujinga.
Teja kutoka kuzimu, teja kutoka kuzimu, ameingia kijijini akiwa na siri moyoni. Teja kutoka kuzimu, teja kutoka kuzimu, anacheka mbele ya watu, nyuma anapanga mauti.
Teja kutoka
Kuzimu, oh, mteja kutoka kuzimu, tulimkaribisha kwa furaha, akatuletea kilio. Mteja kutoka